Wafanyabiashara katika mtaa wa South C hapa jijini Nairobi ambao biashara zao ziliathiriwa na kuporomoka kwa jengo mapema mwezi huu wanakadiria hasara inayokisiwa kuwa shilingi milioni 70. Wakiongea na wanahabari huku wakizindua shughuli ya unadhifishaji katika juhudi za kuondoa vifusi kutoka kwa maeneo yao ya kibiashara, wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Rashid Ali Omar alitoa wito wa msaada kutoka kwa serikali ili kupiga jeki familia zote zilizoathirika. Vilevile walipuuzilia mbali madai kwamba asilimia 85 ya majengo yaliyoko jijini Nairobi hayako salama.
Wafanyabiashara katika mtaa wa South C jijini Nairobi hawajakuwa wakifungua biashara zao tangu kisa hicho kilipotokea tarehe 2 mwezi huu.
Roads have been closed in this section of the city for the past 7 days. Businesses have suffered great losses. This is South C Shopping Center. It's a key shopping center for the community that lives and resides in South C. But we're happy to report today that majority of the debris has been cleared, the roads have opened, business and life has resumed to normalcy.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Dr. Rashid Ali Omar, wafanyabiashara hao wanasikitika kutokana na kile wamekitaja kuwa uharibifu wa maduka na sehemu zao za biashara na kuibwa kwa bidhaa zao kufuatia kisa hicho.
To our association members who suffered immense losses, be it through theft, business closure, and the blocked roads, we stand together as we look for ways to compensate.
I heard on 2nd in the morning, building was collapsed and I got a big damage in my shop.
That morning we get calling 6 morning 6:30, then we run away, but it's already messed up everything. We can't go inside. After we go inside after 3 days, then we'll see it's already things are stolen.
Wanakisia hasara waliopata kuwa ya kati ya shilingi milioni 60 na 70. Sasa wametoa wito kwa serikali kusaidia familia na wafanyabiashara walioathirika.
If it continues like this, we lose more customers and businesses. To get them back is going to be very difficult. So we are urging the county government and the Nairobi County to come in and at least clear the shopping center for us, repair the damages, the sewages, and so we can continue with our businesses very well.
Huku wakipuzilia mbali ripoti kuwa asilimia 85 ya majengo jijini Nairobi inakabiliwa na hatari ya kuporomoka, wafanyabiashara hao wametoa wito wa uwazi katika kuidhinisha shughuli za ujenzi.
Regulatory authorities must enforce the law without fear or favor, and the communities must speak up when they observe risks. Accountability at every level is non-negotiable.
Haya yanajiri huku shughuli za ubomoaji zikiendelea katika jengo lililo karibu. Wakati huo huo, eneo la ujenzi ambapo jengo liliporomoka Jumamosi na kuwaua watu wawili na kuwajeruhi wengine 7 limesalia mahame. Kisa hicho kimesemekana kusababishwa na kazi duni na utumiaji wa vifaa hafifu vya ujenzi. Tilio Marco, Darubini Wikendi.